Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Karibu tena kwenye taarifa za asubuhi. Kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa mwenye jazba na hasira nyingi tangu aweze kuanguka katika uchaguzi wa Agosti 9. Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi siku ya leo ameweza kutoa madai ya kuwa Raila Odinga bado hajaweza kupona kidonda cha kuweza kuanguka uchaguzi kwa mara ya tano, na hivyo basi misheni yake au mpango wake kwa sasa ni kuweza tu kumharibia William Ruto. Mudavadi aliendelea akitoa madai ya kuwa Raila Odinga amekuwa akipinga na kupiga vita kila kitu ama mambo yote ambayo serikali ya William Ruto imekuwa ikifanya tangu iweze kuingia mamlakani, na akafunguka ya kuwa mipango yake Raila ni kuweza kumgeuza Rais William Ruto. Kinara huyo wa ANC Musalia Mudavadi aliweza kumtaka Raila Odinga aweze kukubali matokeo na kuweza kupunguza stress na hata hivyo kuweza kuunga mkono serikali ya William Ruto katika kutendea kazi wa Kenya. Nikirejelea maneno yake Musalia Mudavadi aliyoweza kunukuu akiongea na gazeti la The Standard Media, nikinukuu alisema hivi: "Bear in mind that the government has barely been in office for 90 days. Therefore, such thoughts emanate from idle minds informed by pent-up anger of losing an election. The sooner some get over sulking over election loss, the better. We need to get over grudge politics." Musalia Mudavadi aliweza kuzungumza akimwambia Raila kupitia gazeti la The Standard. Hata hivyo, aliweza pia kumwonya Raila kuhusiana na kuweza kufananisha serikali ya Ruto na serikali zilizopita ili tu kuweza kumchafulia serikali ya William Ruto jina kutoka kwa Wakenya. Nikirejelea maneno yake, Musalia Mudavadi aliendelea na kusema hivi: "This can be dangerous for an opposition that is supposed to oversee a current government. It's time we realized that we are facing the worst financial and economic situation the country has ever faced in decades across every parameter that is measurable." Musalia Mudavadi aliweza kuongea. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na madai yake Musalia Mudavadi ama ujumbe alioweza kumpatia Raila Odinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.